Now, Mr. Sallam, thank you so much for being here with us. Have Harmonize.
Tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK walikuwa hawasalimiani kwa kipindi kirefu sana, na Sallam SK ameweza kufunguka hayo kwa kusema sababu kubwa ambayo ilikuwa inasababisha yeye pamoja na Harmonize wasiweze kuzungumza pamoja wala kuonekana wakiwa na ukaribu wowote. Sasa amesema ni zaidi ya miaka mitatu hivi walikuwa hawasalimiani, moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Na leo tumeona pia wameweza kukutanishwa kwenye moja kati ya mkutano mkubwa sana wa Kigwangalla, ambapo walikuwa ni mambo ambayo tunafahamu ya utalii na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK akiwepo Zuchu msanii wa Diamond Platnumz, hawa walikuwa wamealikwa, walikuwa wageni rasmi. Nafikiri umeiona hiyo clip na umeelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. So story kubwa ikawa ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza Sallam SK kuhusiana na ugomvi wake pamoja na Harmonize. Zaidi ya miaka mitatu walikuwa hawajawahi kusalimiana, na kama unakumbuka kwenye msiba wa mke wa Babu Tale, Harmonize aliweza kutokea pale na kuweza kumpa mkono. So stories zilianzia hapo baada ya Sallam SK kuweza kukataa mkono wa Harmonize kwa kuonyesha waziwazi mbele ya watu, na ilikuwa ni msibani. So hapo watu wakawa wanazungumza mambo mengi. Sasa Sallam SK bwana ameweza kutoa sababu zake ambazo kiukweli zimekuwa na impact tofauti tofauti kwa mashabiki. Kuna baadhi ya mashabiki wameweza kuzikubali, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameweza kumjia juu tena Sallam SK kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Kumekuwa kuna maswali mengi sana kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema kwamba eti Harmonize pamoja na yeye waliweza kugombana kuhusiana na ile story na skendo ambayo ilikuwa inamuhusu Harmonize baada ya kuonekana anatumia sigara, bangi na vitu kama hivyo, clip ambazo zilikuwa zinasambaa way back kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, na aliweza kuposti yeye mwenyewe Harmonize. Sasa Sallam SK aliweza kusimulia tukio hilo kwa kusema kwamba Harmonize alienda kumlalamikia nyumbani na kumwambia kwamba Babu Tale anamchongea kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa Dar es Salaam hapa, Paul Makonda kipindi hiko. So baada ya Harmonize kuweza kusema hayo maneno mbele ya Sallam SK, Sallam SK akawa amelivaa lile swala na kuonekana kama ni yeye. Saa kuanzia hapo Harmonize na yeye wakawa hawapatani, hawajawahi kusalimiana tena. Na Sallam SK anasema kwamba ilimpaswa Harmonize aweze kumtafuta ili waweze kuyajenga na aweze kuomba msamaha kwa kile ambacho aliweza kukifanya, yani kumchukia kwa muda mrefu huo. Sasa kuna mengi hapa katikati ambayo hatuyafahamu kwa sababu Sallam SK kuna vitu ambavyo aliweza kuvizungumza kuhusiana na jina la Konde Gang, kuhusiana na jina la Konde Boy, kuhusiana na album ya Afro Bongo. Haya yote haya hatufahamu yalikuwa yanajengwa kwa muda gani. Sasa tunataka tuweke sawa kwa sababu mashabiki wanatamani kufahamu ikiwa kulikuwa kuna ugomvi wa kipindi kirefu hiko, yani zaidi ya miaka mitatu. Haya mambo yote ambayo Sallam SK anasema walikuwa wanayazungumza pamoja na Harmonize, kipindi gani ambacho walikuwa wanaweza kuzungumza haya mambo yote? Hatutaki kuweka ukawa kama udaku, lakini tunataka tuiweke sawa hii story ambayo imezidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo watu wengi wanatamani kufahamu upande wa pili huku kwa Harmonize, kwa sababu yeye pia hajazungumza chochote na tumeweza kuona tu hii exclusive interview ambayo imeweza kufanywa na Wasafi, ambapo Sallam SK aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mikataba na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho kimeweza kuwafurahisha na pia comments zimekuwa nyingi kuhusiana na Harmonize ni baada ya Sallam SK kuweza kuadmit na kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize aliweza kuclear deni lake, yani kulipa kila kitu kuhusiana na YouTube channel, Instagram na vitu kama hivyo, na akaweza kuwaweka sawa watu ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na lebo ya WCB. Akasema kwamba moja kati ya lebo kubwa, lebo nzuri na lebo ambayo inamfaa msanii ni WCB kutokana na kile ambacho wao wenyewe wamekuwa wamekiweka. Yani kuna mipango yao ambayo ni mipango kazi. Wanasema kwamba ikiwa unahitaji kuondoka pale kuna vitu inabidi uvilipie. Na aliweza kuzungumza pia kuhusiana na jina ambalo Harmonize ambaye kwa sasa tunamfahamu kama Harmonize. Anasema kwamba Harmonize alikuwa anatumia jina ambalo ni Harmonize, ambayo ni A yenye M afu mwisho ina ZY. So alipofika pale WCB wakaweza kumpiga brush na vitu kama hivyo na kurekebisha jina, na jina likasimama kama Harmonize, ambalo kwa sasa limekuwa ni moja kati ya jina kubwa sana hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya jina ambalo limekuwa Likisumbua sana, jina ambalo limekuwa likifuatiliwa pia na watu wengi sana kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. So ugomvi mkubwa ambao umekuwa ukizungumzwa hapa baina ya Harmonize pamoja na Sallam SK ni kutokana na vile ambavyo vimekuwa vikionekana kwenye swala zima la salamu, inaonekana wanakunjiana sana, hawapeani salamu. Lakini pia leo tumeona wamekutana pamoja kama nilivyokuambia, Sallam SK, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ambapo walionekana wako kwenye same moja, same place, lakini pia ni kwenye tukio moja na kila mmoja aliweza kupata fursa ya kutambulishwa pale mbele. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo haya mambo hayawezi kufichika hata siku moja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza vikakaa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa muda mchache sana tunaweza tukapata kile ambacho watu wengi wanatamani kukiona na pia kukisikia. Lakini kwa hiki ambacho ameweza kukisema Sallam SK kuhusiana na ugomvi ambao ulikuwepo baina yake pamoja na Harmonize, anasema kwamba ni ugomvi wa muda mrefu, lakini pia ni ugomvi ambao ulisababishwa na ile sakata ambalo lilimkuta Harmonize la matumizi ya bangi, ambapo tulimuona mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye aliweza kumuita, na kama unakumbuka kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Harmonize akitoka kule Ghana aweze kufika na kupimwa kuhusiana na hiko ambacho kilikuwa kinaonekana, na ikiwa angekutwa na tuhuma hiyo ya kuweza kutumia bangi, basi kuna sheria ambazo zingeweza kuchukuliwa. Lakini pia Harmonize aliweza kusema kwamba hiyo ingeweza kumchafulia yeye jina lake, na tunafahamu wasanii wengi sana wamekuwa wakiogopa sana kuweza kuchafuliwa majina yao kutokana na kendo za hapa na pale ambazo zimekuwa zikiendelea. So comments ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ikanifanya niweze kukusogezea hii story, ile ambayo imesema kwamba Harmonize bana amwambie Sallam SK usitufokee kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu kila siku wamekuwa wakimzungumzia sana Harmonize kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Na tunafahamu Dodoma tu Harmonize alitoka kuumiza sana kwenye show yake ambayo ilikuwa ya Jipoze na Twist, na aliweza kufanya jambo kubwa sana. Of course nafikiri video zote uliweza kuziona hapa kupitia Bongo Touch na uliweza kuenjoy kwa kile ambacho sisi tulikuletea kwa kusogezea, na ukafurahi kile ambacho Harmonize aliweza kukifanya akipiga live band moja hivi amazing, ambayo kiukweli soon nitakusogezea uchambuzi wa ile live band nyimbo moja baada ya nyingine. So kwa hiki kikubwa ambacho kimezidi kuzungumziwa ni huu ugomvi wa Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ambapo Sallam SK yeye kwa upande wake ameweza kusema haya kuhusiana na ugomvi wake kwamba chanzo kikubwa ni ile skendo ya bangi ambayo ilikuwa inamhusisha Harmonize, lakini kwa Harmonize bado hatujasikia chanzo ni nini. Lakini kuna wadau bwana wanauliza, ikiwa wewe Sallam SK sio mtu wa kukunja na vitu kama hivyo, kwa nini usingekubali tu mkono wake pale, alafu then kuna mambo mengine yangefuata kiutaratibu zaidi. Lakini pia Sallam SK yeye anakuambia kwamba ikiwa Harmonize alikuwa anataka kumsalimia, basi angetuma mtu akamwambia, au angepata fursa ya kuzungumza pale mbele ya watu kwenye msiba huo, na akaweza kuweka sawa kuhusiana na hayo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna comment ambayo imesema this doesn't make sense, lakini mimi sitaki kusema sana hayo kuhusiana na comments ambazo zimekuwa zikitolewa na watu kuhusiana na hiki ambacho kinaitwa ni ugomvi wa Harmonize pamoja na Sallam SK. Don Mendez ambaye amekuwa ni manager wa kimataifa kwa sababu amekuwa akifanya makubwa zaidi. Na Sallam SK anasema kwamba yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumtoa Harmonize, kumpeleka Nigeria, kumkutanisha na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo these guys waliweza kufanya kazi kwa muda mrefu na wamefanya makubwa sana. Na kama Sallam SK anavyosema kwamba yeye hajakunja na hakunji na hana chuki na Harmonize, ila anamtaka tu Harmonize aweze kukutana naye, aweze kumwomba msamaha ili aweze kuisha. Sasa hili swali linarudi ni lile lile ambalo limetokea kwa Wasafi pamoja na Clouds FM, ambapo Wasafi wao wanakuambia kwamba wanachotaka ni Clouds waweze kuweka sawa kwamba hawana ugomvi, yani waombe msamaha, kitu kama hiko ambacho aliwahi kukizungumza Babu Tale, ili waweze kuclear hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huku upande wa pili wao wanasema kwamba sisi tuko tayari kupiga nyimbo zenu. Hasa ndio hiki ambacho ameweza kukizungumza Sallam SK kwamba anamtaka Harmonize aweze kukaa naye, yani yeye ndo amfuate kwamba waweze kuyaweka haya sawa ambayo alikuwa yanaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu Sallam SK anasema amewahi kumruka mara kadhaa, mara nyingi sana amewahi kumkataa, hata kipindi ambacho alikuwa bado WCB hajawahi kumsalimia, alikuwa anamkwepa na vitu kama hivyo. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo haya mambo yalikuwa ni makubwa sana na bado ni makubwa sana. Sijui una maoni gani kuhusiana na hiki? Harmonize amtafute Sallam SK ili waweze kuyajenga na kuyaweka sawa haya masuala, au ndio tuendelee kuishi hivi hivi kutengeneza story ambazo zitaendelea kuwafanya watu wengi sana waweze kufuatilia kile ambacho kinaendelea? Tuishi nayo au tuiweke sawa watu waweze kusameheana na vitu kama hivyo. Lakini nakurudisha kidogo kwa kile ambacho kinaendelea baina ya Clouds FM pamoja na Wasafi, ndio hiko hiko ambacho kinaendelea baina ya Don Mendez pamoja na Konde Boy Mjeshi Harmonize, ambaye amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa akifuatiliwa sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Ukiniambia hapo kwenye sehemu ya comment una maoni gani, kitu gani ambacho unatamani ukione, comment gani ambayo unaweza ukasema kuhusiana na haya ambayo yanaendelea, ugomvi huu ambao umekuwa mkubwa sana, na of course jana tu exclusive alipofanya, leo tumeona tena wameweza kukutanishwa, lakini hatujapata ile fursa ya kupata clip ambayo huenda labda walionana kusalimiana vitu kama hivyo, lakini inaonekana wazi hawakupata huo ukaribu ambao wengi walikuwa wanategemea kuuona. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, follow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.